Mbili na mbili si ine nchitete unafitsa noni nipo hatu hatate.
Hani, asante kwa huduma yako mpenzi. It was late.
Asante but ni kama nimekuboa.
Mbona?
Mimi nataka tuendelee hadi nilale hapa kwako, ila tu ni kama hutaki.
Ah, pia mimi nilikusudia hivyo, ila niwie radhi kwa leo. Nakumbuka kuna kwa muhimu lazima nihudhurie baadaye.
Okay.
Okay, sawa.
I love you.
Kupenda pia. Lakini next time lazima kuna extra minutes hata baada ya game kuisha.
Okay.
Okay, sawa.
Bye.
Okay, bye.
Subaru ya mambaru imekam na imejaa. Subaru ya mambaru imekam na imejaa. Subaru ya mambaru imekam na imejaa.
Oh, Bilali.
Oi.
Ambia vipi rafiki yangu?
Uko poa bana.
Fresh, ila rafiki yangu wewe. Unaonekana watu wa kula tu sana hii rafiki yangu.
Mbona nishuku boss?
Nakujua wewe ni wa moto bana. Napishana na ngoma pale chini pale. Kajua tayari ushacheza ile ngoma.
Ama kweli wewe ni kachere. Kutoka Florida muda si mrefu hapa.
Lakini rafiki yangu chunga. Sije karudi nguo kwenu wewe.
Ah, Bilali mimi. Ah, siwezi.
Uwezi wewe.
Siwezi mimi.
Ah, sawa kama uwezi.
Kwani ndani au utakuja?
Mbani.
Ila
Oh, Rukia.
Hujambo shemeji?
Poa. Karibu ndani.
oh, hata huyo pia. Poa poa poa. Huyu jamaa anafuga mtaa wetu vibaya. Yaani siku mbili wasichana watano. Huyu jamaa bana. Da. Huyu jamaa atarudi nguo kwao. Sahi sahi tayari ngoma, sahi ngoma. Toa, tia, toa, tia. Sawa. Ila mambo yake bana. Dokta. Wadali nimekuona dokta. Hujambo? Jambo, salama. Kwani dokta, ulihama pale ulipokuwa ukiishi mwanzo? Kwa sababu nimekutafuta lakini sikuoni.
Nilihamia mtaa wa tatu kule vile. Kulikoni kijana? Usingekuja hospitalini.
Ah, dokta, hata issue yenyewe haihusiani na mama. Vipi rafiki yangu?
Mimi niko poa.
Fresh, na kuona umeshika na shemeji hapo.
Acha hizo, tupatane baadaye.
Safi. Dokta yule ni rafiki yangu, anaitwa Bilali.
Bilali?
Ah.
Bilali yule nayemsikia sifa zake.
Sifa gani hizo dokta?
Nasikia piti skati kabisa.
Ndio huyo, lakini umejionea mwenyewe kwa macho yako.
Kwanza yule kijana amevuruga sana mtaa. Nasikia ametembea hadi na mabibi za wenyewe.
Eh bwana wewe. Yule kijana amevuruga sana mtaa. Ila dokta chunga. Asije akatembea hata na bibi yako yule.
Ah. Pita, mlango uko wazi.
Ujambo dokta.
Sijambo. Aha.
Dokta, mke wangu ana tatizo.
Tatizo gani?
Chungu cha mke wangu kidogo mno, mpaka nashindwa kuchota maji kutumia kata langu.
Ah. Najaribu kumaanisha mlango wake wa siri ndio mdogo mno.
Hivyo ndivyo navyomaanisha.
Ah, okay, sawa. Subiri hapo nje.
Sawa dokta.
Jina?
Mdaa Nyingi,
Umri?
miaka 19.
Sawa. Panda hapo juu ya kitanda.
Naam dokta.
Bilali,
Naam dokta.
tatizo la mkeo si kubwa. Nimemfanyia upasuaji na hizi dawa ni za maumivu. Ila mkeo anafaa kuja hapa kila baada ya siku 3 ili nimfanyie check up.
Sawa, nimekuelewa dokta.
Ila natakana usilale naye takriban mwezi mmoja kabla ya kidonda kupona.
Sawa, natekeleza hilo.
Sawa. Namwombea mkeo afueni haraka. Sawa. Pita mlango kwa wazi.
Habari ya leo dokta?
Salama. Aha.
Dokta, mimi nimerudi kwa mkono. Mambo sawa sasa. Na mkono wangu
Nimeshukuru Bilali. Ni wachache sana katika karne hii kufanya vitu kama hivi.
Nimeshukuru pia.
Asante.
Q to the P 216 baby. Mbili na mbili si ine nchi tete.
Vipi lakini rafiki yangu?
Poa bana.
Siku hizi hatuonani kweli, kulikoni bwana rafiki yangu?
Mwenzio alipata jiko bana. Kwa business shemeji yako.
Yaani Bilali waamua kuoa.
Silikwambia na mchumba kwetu kijijini.
Nakumbuka ukiniambia.
Basi mwenzio alienda kumoa yule binti. Ila alikuwa na shida kidogo, kabidi nimshughulikie. Hata saa hii natoka kwa dokta kwa shukrani.
Na shida yenyewe shida gani hiyo?
Sudi bwana, yule binti chungu chake kilikuwa kidogo mno.
Kwa hiyo
Bidi nipeleke kwa dokta kutibiwa.
sikujua rafiki yangu bwege kiasi hicho. Kwa hivyo watoka kumlipa dokta kwa kumegea tunda lako?
Wasemaje wewe?
Mtoto alikuwa bikra huyo baba. Kwa hiyo wewe umemlipa dokta kwa kutolea bikra mkeo. Ah, angalia wewe. Yaani wasichana wote uliotembea nao, rafiki yangu hujui bikra? Ah, pole, nenda.
Makweli usichokijua sikuagiza.